Naam, mtazamaji wa Heaven TV mahali popote pale ulipo, tunaendelea sasa na episodi ya pili ya simulizi ya mapenzi yenye visa na mikasa, mapenzi kati ya mbingu na dunia. Msimulizi wako ni mimi Kiliwan. Karibu sana. Episodi hii inaendelea pale tulipoishia. Brian na Faith wameshaanza kupendana kwa dhati, lakini sasa mapenzi yao yanaanza kujaribiwa na wazazi wa pande zote mbili. Karibu sana kuweza kusikiliza sehemu hii ya pili ya mapenzi kati ya mbingu na dunia. Wakati mwingine mapenzi ni kama moto unaowaka kwenye upepo mkali. Wengi wanajaribu kuuzima, lakini ule mwali mdogo wa upendo wa kweli hauzimiki kirahisi. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Brian na Faith. Baada ya siku ile ya kwanza kwao Brian, maisha ya mapenzi yalibadilika, lakini si kwa urahisi. Halo mpenzi. Faith wangu, nilifikiri hutapokea leo. Nilikuja chuoni jana nikaambiwa una kazi nyingi. Ndiyo, wazazi wangu wamekuwa wakinipigia simu sana. Wanasema nisitoke sana nje. Wanasema nimeanza kushindwa kujiheshimu kwa sababu ya wewe. Hawajui nakupenda kwa heshima, Faith. Hawajui mimi siwezi kukuumiza. Najua Brian, lakini si rahisi kwao kukuelewa. Wanasema dereva boda hatakuwa mume wa heshima. Maneno hayo yalimuumiza Brian kama kisu moyoni. Alinyamaza kwa muda akitafuta maneno ya kusema. Sawa, basi nitafanya kitu. Sitaki wazazi wako wanione kama mtu wa kawaida tu. Nitatafuta kazi nzuri ili nithibitishe kuwa si mapenzi ya tamaa. Nakuamini, lakini usijisahau, mimi nakupenda jinsi ulivyo. Kama moyo wako ni safi, ndiyo kazi kubwa zaidi kuliko zote. Wiki zikapita. Brian alipunguza kazi ya boda, akaanza kutafuta fursa nyingine. Kwa bahati, alifanikiwa kupata kazi ya udereva mizigo katika kampuni ndogo ya usafirishaji. Kazi haikuwa rahisi, lakini ilimpa matumaini mapya. Siku moja, akiwa njiani kurudi kutoka kazini, alipokea ujumbe mfupi wa maandishi ukisema, "Nakuomba tuonane kesho, sehemu ile ile ya ziwani, ni muhimu." Ujumbe huo ulikuwa umetumwa na Faith wake kipenzi. Moyo wa Brian ulidunda kwa nguvu. Siku iliyofuata alifika eneo la Ziwa Victoria kabla ya muda. Upepo ulivuma taratibu, maji yaking'aa kama kioo. Mara ghafla Faith akafika kwa sauti ya chini. "Nimekumisi kipenzi sana, Brian. Siku zinapita polepole bila wewe." Na mimi hivyo hivyo. Faith, nilifikiri labda hautaniona tena. Nimeamua kukuona hata kama wazazi wangu hawataki. Na leo nataka nikwambie kitu. Wanapanga kunipeleka Bukoba kwa mjomba wangu, mbali nawe. Nini? Kwa nini?
Wanasema lazima niondoke mbali na mambo ya kimapenzi, na wameniambia nikiendelea kuwasiliana na wewe watanifukuza kabisa nyumbani. Brian alishindwa kuzuia machozi. Alimtazama Faith kwa maumivu makubwa. Kama kweli utanipotea, basi kumbuka kitu kimoja tu Faith. Mimi nitakupenda hata kama dunia itakuwa kinyume changu. Na mimi nakupenda Brian. Kama kweli tumeumbwa kwa ajili ya kuwa pamoja, Mungu atatupigania. Walikumbatiana kimya kimya, machozi yao yakachanganyika na upepo wa ziwa. Na muda mfupi baadaye, Faith aliondoka. Ilikuwa ni kama ndoto inayoisha bila mwisho. Mama mmoja anaitwa Mama Teresia alimuuliza Faith, "Faith, nani huyu ulikuwa naye pale ziwani? Tulikuonya mara ngapi usikutane na yule kijana tena?" Faith machozi yakimtiririka, "Mama, tafadhali niache nimalize tu semina." Mzee Magesa kwa ukali, "Hatutaki visingizio. Kuanzia leo simu yako tunaiweka chini ya uangalizi na usithubutu kutoka bila ruhusa." Sauti ya mlango ulifungwa kwa nguvu. Faith alijikuta akifungwa nyumbani. Kila jaribio la kuwasiliana na Brian lilikataliwa, na Brian upande mwingine wa mji alianza kupoteza matumaini. Usiku mmoja, Brian alikaa peke yake akitazama picha ya Faith kwenye simu yake. Alinong'ona kwa sauti ya chini, "Nitaendelea kusubiri hata kama nitangoja milele." Lakini upendo wa kweli haukati tamaa, na wakati mwingine Mungu hutumia maumivu kutengeneza nguvu. Lakini je, Faith ataweza kuendelea kumpenda Brian akiwa mbali naye? Na je, wazazi wa Faith watabadilisha mawazo yao? Upendo wao utaweza kweli kustahimili umbali, shinikizo na lawama? Hayo yote utayajua kwenye episodi ya 3 ya Mapenzi Kati ya Mbingu na Dunia. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo mzuri wa episodi ya 3. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Kili One.